Je, utajuaje kwamba uko salama ndani, yaani ustawi wako wa afya ya akili uko vizuri? Haya ni baadhi ya maswali ambayo unaweza ukajiuliza ama ukajaribu kutafakari ili kuweza kufahamu. Kwanza, tizama kuna maswala gani ama kuna mambo gani ambayo umepitia, yanaweza yakawa ni ya huko nyuma, lakini bado yanakupa maumivu na mawazo hasi hata sasa hivi. Pengine yalitokea kwenye utoto, lakini bado unayakumbuka, yanakuja katika ndoto, ama ukitendewa kitu tu yanakukumbusha huko nyuma, ama ni katika hali unayopitia sasa. Lakini jambo lingine, je, wewe unaonaje kuhusu matendo, mwenendo na tabia yako kwa ujumla? Umebadilika ama uko kawaida? Ama kuna vitu ambavyo haviendi sawa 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 na ambavyo wewe ungetarajia uwe unafanya na unavyohusiana na watu wengine, ambavyo uko na motisha na vitu kama hivyo. Lakini cha tatu, watu wengine ambao ni watu wako wa karibu, hasa wale unaowaamini, wanasema nini kuhusu wewe? Wanakupa mrejesho gani? Sio kila wakati watu wanapokuambia mambo labda umebadilika ama kitu hiki ama kitu kile, sio kila wakati inamaanisha kwamba watu hawa wanajaribu kusema vibaya ama kukupondea. Wakati mwingine ni kwa sababu kweli wameona kuna kitu kimebadilika ndani yako ama katika matendo yako. Kwa hiyo jaribu kujiuliza hilo pia, nini kinaendelea. Jambo la nne na la mwisho kwa video hii, unaweza pia ukachunguza, kujiangalia. Je, labda kuna namna ambavyo wewe unajiona umekata tamaa, kuna namna ambavyo unajiona umechanganyikiwa, unaona kwamba vitu haviendi sawa na vile ungetarajia na uelewi nini kinaendelea. Kwa hiyo yote haya yakawe tafakari na tenga muda zaidi kuboresha ustawi wa afya yako ya akili, kwa sababu hiyo ndiyo nguzo ya msingi kukufanya uwe mama ama baba bora, kukufanya uwe mfanyakazi bora, kukufanya uwe rafiki bora. Asante.